Kikunji akasema, na huyo ndiyo mwanaume wa tatu wa mkeo kukusaliti naye kwa ajili ya kuokoa maisha yako. Tom, mwanamke huyu ni mwanamke mwenye upendo wa ajabu sana, upendo wa kujitoa kwa ajili ya mumewe, upendo wa kuumia yeye ili mwenzie apone. Kikunji akakaa kimya baada ya kusema maneno yale. Tom akawa analia tu, huku mke wake akiwa ameinamisha kichwa chini. Mimi moyoni nikajiambia, amemaliza mke wa Tom, sasa anafuata Tom mwenyewe. Akimaliza Tom, nitafuata mimi na mke wangu. Sijui ni nani kati yetu ataanza, sijui ni mke wangu au ni mimi. Hofu ikawa inazidi kunitawala kadri zamu yangu na mke wangu ilivyokuwa ikikaribia. Nikawa sina cha kufanya, nikajiambia acha nisubiri nione, chochote kitakachotokea kwangu ni sawa tu. Mbona wenzangu wengine wana mambo makubwa kuliko yangu na yametajwa na hakuna kilichotokea. Basi nikawa nimekaa nasikiliza Kikunji. Basi nikawa nimekaa nasikiliza Kikunji, akawa yupo kimya, watu wote kimya. Baada ya sekunde kadhaa, Kikunji akapiga hatua, akamsogelea Tom, akamwambia, Tom, pole sana na hongera kwa kubahatika mke anayeweza kukupigania kiasi hiki. Sasa usilie sana, nyamaza ili mkeo naye asikilize yanayokuhusu. Kikunji akamgeukia mke wa Tom, akamuita Tina, mama yangu, na kupongeza kwa ujasiri wako na ubunifu mkubwa wa kuweza kutumia dhambi kuonyesha upendo wako wa dhati kwa mumeo. Mumeo ametembea na wanawake wanne na mwanaume mmoja. Tena kwa bahati mbaya hawa wote unawajua. Najua unafahamu kuwa mama yako alitaka kumuua mumeo, na alifanya hivyo kwa kumpa penzi. Alimrubuni kuwa kwa kuwa hauwezi kuzaa, alimrubuni kuwa hawezi kuzaa na wewe mpaka atembee na yeye, na hiyo ndiyo ilikuwa sababu ya mumeo kuweza kunasa kwenye mtego wa mauaji uliotegwa na mama yako. Hapa Tom alikubali kwa ajili ya kuhakikisha mnapata mtoto, na huu ndio usaliti pekee wa Tom uliokuwa na manufaa kwenu. Lakini hizi saliti nyingine nne hizi zote zilikuwa ni kukudhalilisha na kukuvunjia heshima yako. Tom ni mwanaume anayependa sana pombe, ni mlevi. Pombe yake imekuwa ndiyo sababu kuu ya yeye kukusaliti, hata kuweza kufanya tendo la ndoa na mama yako mzazi. Ujasiri ule aliupata kupitia pombe. Pombe imemfanya mumeo awe na tabia mbovu ambayo ni tabia endelevu ya kila atakapolewa hufuata mmoja kati ya hawa wanawake watatu kwenda kufanya naye tendo la ndoa. Bila shaka unaufahamu msemo maarufu sana unaosema pombe imeshuka chini. Sasa pombe ya mumeo siku zote huwa inashuka chini kila anapokunywa. Cha ajabu tu, yeye pombe yake ikishuka chini harudi nyumbani kwa mkewe, anaenda kukusaliti na watu ambao ni kukudhalilisha, yani ni kukudhalilisha wewe. Mwanamke wa kwanza ambaye mumeo huwa akilewa anaenda kufanya naye tendo la ndoa ni Habiba Masaka. Mke wa Tomu akamsukuma mumewe kwa hasira, huku akimuuliza, Habiba, umetembea na Habiba? Kikunji akasema, Habiba, ndio maana kila anapokuja nyumbani kwako, anapomkosa mumeo huwa anapiga sana kelele, lakini kwa kuwa ni bubu hawezi kujieleza, na kwa kuwa mnamchukulia kama mtu ambaye hayupo sawa kiakili, wala hamjisumbui kutaka kujua anataka kusema nini, na badala yake unampa pesa ili aondoke, aache usumbufu. Basi kuanzia leo kaa ukijua yule ni mke mwenzio ambaye mumeo kila akilewa anaona ni bora aende kufanya naye tendo kuliko kurudi nyumbani kwako wewe mkewe, ambaye unajiona upo timamu kuliko Habiba. Mke wa Tom akamshika Tom shati. Kikunji akamwambia, mama, taratibu za hapa bila shaka unazijua.
Basi mwachie mumeo, halafu tulia, tulia uendelee kusikiliza. Mke wa Tom akamwachia mumewe, akawa analia tu. Akapiga hatua moja, akausogelea zaidi mti wa mkungu, akakaa chini, akauegemea ule mti, akawa anaendelea kulia. Kikunji akasema, mwanamke wa pili ambaye mumeo huwa anakusaliti naye kila anapolewa ni mama Mmalawi. Mke wa Tom akasema, ee Mungu, mpaka mama Mmalawi akashindwa kuendelea kuongea, akawa analia tu. Kikunji akasema, mama Mmalawi katika nyumba anazozitegemea sana kumpatia idadi kubwa ya machupa ya plastiki ni pale kwenu, na ndiyo maana asubuhi ya kila Jumamosi kabla hajaenda popote lazima aamkie kwenu kuokota machupa, ndio aendelee na shughuli yake ya kuokota machupa maeneo mengine. Sasa mumeo huwa akilewa anajua wapi pa kumpata mama Mmalawi, anamlipa pesa, anafanya naye tendo la ndoa. Mama yangu, wanaume wana shida sana. Sijui kwa nini Tom ameamua kukusaliti na wanawake ambao hakuna hata mmoja ambaye angalau anasogelea levo zako. Sijui, lakini labda mwenyewe ana sababu zake. Mwanamke wa tatu ambaye huwa anakusaliti naye kila anapolewa ni Sara Concord. Mke wa Tom akasema, mume wangu, Sara si ni mlaunga yule, utaniua na maradhi. Akawa analia kwa uchungu. Kikunji akamwambia, nyamaza, unisikilize kwa makini, sababu najua huyu mtu wa mwisho ndio atakuumiza zaidi, lakini vumilia. Mumeo huwa akilewa halafu akawakosa hawa wanawake wote watatu, huwa anarudi nyumbani, anamlipa pesa mlinzi wenu Mmasai, kisha anamlawiti. Mke wa Tom akajilaza chini kabisa kwenye mchanga, akawa analia huku anahema juu juu kama aliyechoshwa na kile alichokisikia. Watu wengine wote tukawa tupo kimya. Mimi nikajiambia sasa zamu yangu imefika. Tom na mkewe wameshamaliza, tunafuata mimi na mke wangu. Kikunji akasema, Tina mama yangu, inuka, usilie, ya kwenu yameshaisha, usipige kelele, kaa kimya, tusikilize ya wengine. Mke wa Tom akawa analia huku anasema, mpaka Mmasai, wewe ni shetani. Tom, wewe ni shetani. Kikunji akasema, mama, taratibu za hapa zinafahamika, hebu kaa kimya. Kikunji akageukia upande wangu. Mke wangu akawa ameangalia chini na mimi nikawa nimeangalia chini. Mapigo yangu ya moyo yakawa yanaenda mbio, hofu ikanitawala. Kikunji akasema, Chizo, wewe na mkeo ndio mmekuwa watu wa mwisho, mmeshasikiliza ya wenzenu yote, sasa ni zamu yenu. Nitaanza na wewe, halafu ndiyo nije kwa mkeo. Kikunji baada ya kusema maneno yale akapiga hatua akamsogelea mke wangu. Alipomsogelea akamwambia, mumeo amekusaliti na wanawake sita, watatu unawajua, watatu huwajui. Nikashtuka baada ya kusikia Kikunji anasema maneno yale. Nikajiambia mke wangu anawajua watatu au wawili. Nikajiambia mke wangu anawajua wanawake wawili tu niliyomsaliti nao, mtoto wa mama yake mdogo na house girl wetu wa kwanza. Nikaanza kujiuliza, au Kikunji amekosea? Nikajiambia lakini sio rahisi Kikunji kukosea, ngoja nimsikilize, nitajua ukweli. Kikunji akaendelea kusema, akamwambia mke wangu, tutaanza na hawa watatu usiowajua, halafu tutamaliza na watatu unaowajua. Mumeo amekusaliti na mwanamke mmoja ambaye ni askari mwenye cheo chake tu Mwanza, siku ambayo alitongozwa na mke wa Frank. Alimkataa mke wa Frank kwa kuwa alikuwa na ahadi na huyu askari, na alilala naye siku zote alizoishi Mwanza. Lakini mwanamke wa pili usiyemjua ni dada mmoja anaitwa Sonia.
ni mfanyakazi wa bank ambaye huwa anamsaidia sana mumeo kwenye miamala yote ya kibenki ya ofisini kwao. Huyu Sonia huyu ni kama mke mwenzio kabisa. Mumeo anampenda sana na ndiyo mwanamke aliyekusaliti naye mara nyingi zaidi kuliko mwanamke mwingine yoyote. Mke wangu akawa amekaa kimya tu, halii wala haonyeshi kushtushwa, akawa ameinamisha kichwa chini tu. Kikunji akamwambia mke wangu, mwanamke watatu katika wanawake watatu usiowajua ambao mumeo ametembea nao ni mwanamke anaitwa Mwasiti, mwanamke wa Kimakonde huyu. Huyu dada huyu ni muuza chakula kwenye mgahawa ambao upo karibu na ofisi ya mumeo, mgahawa ambao mumeo huwa ndio anakula pale kila siku akiwa kazini. Huyu naye anatembea sana na mumeo sana. Ukimtoa yule Sonia anayefanya kazi bank, basi huyu ndiye anayefuata. Hao ndio wanawake watatu ambao huwajui lakini ni wake wenzio. Kikunji akakaa kimya kidogo, kisha akasema, wanawake watatu ambao unawajua ni kama ifuatavyo. Msichana wako wa kazi wa kwanza kabisa baada ya kuolewa, Sara. Kipindi chako chote cha ujauzito wako wa kwanza, kama utakumbuka, ulikuwa mgonjwa mgonjwa sana. Basi Sara ndiye alikuwa akikusaidia majukumu yako kwa mumeo. Sara alikuwa ni mke mwenzio. Lakini Kauthar, mtoto wa mama yako mdogo, huyu naye mumeo alipita naye mara kadhaa. Kikunji alipomaliza kumtaja Kauthar, mwanamke pekee aliyekuwa amebaki katika wanawake sita niliyotembea nao, ambaye nilikuwa naamini mke wangu hamjui, halafu Kikunji amemuweka kwenye kundi la wanawake ambao mke wangu anawajua, ni dada mmoja anaitwa Ania. Nikawa najiuliza, ina maana mke wangu anamfahamu Ania? Kwa nini Kikunji amweke Ania katika kundi la wanawake ambao mke wangu anawajua? Wakati naendelea kujiuliza, Kikunji akasema, mwanamke wa mwisho katika wanawake unaowajua ni Ania, rafiki yako wa utotoni. Sasa Ania ameongeza cheo, si rafiki yako tu wa utotoni, bali ni mke mwenzio pia. Mumeo ametembea naye. Kikunji alipomaliza kusema vile, akanyamaza, ukimya ukatawala. Lakini nikawa nashangazwa sana na reaction ya mke wangu baada ya Kikunji kutaja wanawake wote sita niliyomsaliti nao. Mke wangu alikuwa halii na wala hakuwa ameshtushwa na lolote, alikuwa yupo kimya tu, ameinamisha kichwa chake chini. Nikajiuliza kwa nini mke wangu yupo kawaida tu, pamoja na kwamba ametajiwa wanawake wote sita niliyomsaliti nao, na watatu kati yao ni wanawake anaowajua. Nikajiuliza sana swali lile bila kupata majibu. Wakati naendelea kujiuliza, Kikunji akanisogelea karibu, akaniambia, Chizo, mkeo hajawahi kukusaliti na mwanaume yoyote yule, hajawahi. Tangu mmefunga ndoa hakuna siku mkeo alimvulia nguo mwanaume yoyote yule isipokuwa wewe tu, mumewe wa ndoa. Wewe ndio mwanaume pekee ambaye mkeo amekuwa akishiriki naye tendo la ndoa tangu mmefunga ndoa. Lakini pia mkeo ndio mwanamke pekee tangu nianze kutoa huduma hii hapa Kikunji ambaye hajawahi kumsaliti mumewe na mwanaume mwingine. Chizo, mkeo hajawahi kukusaliti na mwanaume, lakini mkeo amekusaliti na wanawake wenzie 15. Nikaishiwa na nguvu ghafla baada ya kusikia maneno yale ya Kikunji. Moyoni nikajiambia, wanawake 15, yeye ndiyo huwa anasagwa au yeye ndiye msagaji? Kikunji akasema, Chizo, Mkeo alikubali kuolewa na wewe ili astirike tu, lakini uhalisia wa mambo ni kwamba mkeo haenjoy chochote kutoka kwa mwanaume, na ndiyo maana umeona idadi ya wanawake aliyotembea nao ni kubwa sana. Lakini jambo lingine la kushangaza sana ambalo hata wewe ulikuwa hulijui ni kwamba wanawake watatu ambao ulimsaliti nao mkeo, ambao mkeo anawajua, hawa wote ni mkeo mwenyewe ndiye aliyewatuma waje kutembea na wewe. Kuanzia Sara, msichana wenu wa kazi wa kwanza, ni mkeo ndiye aliyemuomba, tena alimlipa na pesa kabisa, ahakikishe afanye anavyoweza atembee na wewe ili amsaidie, ampunguzie kero, kwa kuwa kiuhalisia swala la kushiriki tendo la ndoa na wewe kwake ni kero. Yeye anaenjoy zaidi anapokutana na mwanamke mwenzie. Lakini Sonia, mtoto wa mama yake mdogo, pia ni mkeo ndiye aliyemtuma, tena kwa kumlipa pesa aje kutembea na wewe. Sababu iliyomfanya afanye hivyo ni ile ile ya kuto kuenjoy kufanya tendo na wewe. Hivyo aliona ni bora awe anakutafutia watu watakaotembea na wewe ili kumpunguzia yeye kazi. Lakini hata rafiki yake wa utotoni Ania, huyu naye alitumwa na mkeo aje kutembea na wewe, lengo likiwa ni lile lile, kutaka msaada wa kusaidiwa majukumu yake ya kindoa kwenye upande wa tendo, upande ambao kwake ni kama kero. Na ndiyo maana kwa mkeo imekuwa ni tofauti na wanawake wengine wote. Wakati nataja madudu ya wanaume wengine wote hapa, wake zao walikuwa wakilia kwa huzuni, hasira na wivu, wivu wa kuona wamesalitiwa. Lakini wakati nataja madudu yako, mkeo alikuwa amekaa kimya tu, ameinamisha uso wake chini kama vile hakuna kilichotokea. Kiufupi, ndoa yako ilikuwa ni ndoa maalum kwa mkeo. Aliolewa na wewe ili tu ajifiche kwenye kivuli cha mke wa mtu, iwe ni rahisi kwake kufanya uchafu wake na wanawake wenzie. Alitaka isijulikane kama yeye ni mlevi wa usagaji na kusagana. Wanawake 15 ambao mkeo amekusaliti nao, unawajua wanawake watatu tu. Hao 12 wote huwajui. Nitakutajia wanawake watatu unaowajua. Hawa usiowajua, kwa kuwa ni wanawake wenzie, haina haja, ila jua tu wapo 12. Mwanamke wa kwanza unayemjua ni mke wa Tom, kama nilivyotangulia kusema jana. Lakini mwanamke wa pili ambaye ni msagaji na amesagana sana na mkeo ni Sonia, mtoto wa mama yake mdogo, ambaye wewe pia ulitembea naye. Kwa hiyo kwa kifupi, wewe ulijiona unatembea na mwanamke, lakini kiukweli ulitembea na mume mwenzio bila wewe kujua. Mwanamke wa tatu na wa mwisho katika wanawake unaowajua waliotembea na mkeo ni Lightness Kasangi. Nikashtuka sana kusikia lile jina, nikajiambia Light. Kikunji akasema Lightness Kasangi, bosi wako idara ya teknolojia ofisini kwenu, ni mume mwenzio. Na kama utakuwa umegundua, Lightness kwa kumuangalia tu, wala haihitaji tochi, ni jike dume. Kwa hiyo Lightness sio tu bosi wako pale ofisini kwenu, lakini pia ni mume mwenzio. Nikakaa kimya huku namwangalia mke wangu kwa uchungu pale chini alipokuwa amekaa. Watu wote tukawa tupo kimya, hakuna anayezungumza. Ukimya ukatawala kwa sekunde kadhaa. Kikunji akawa anapiga hatua huku anatuangalia sisi sote machoni. Akafanya vile kwa dakika kadhaa huku ukimya ukiwa umetawala. Kikunji akasema, tumemaliza. Nadhani kila mmoja hapa amesikia madudu ya mwenzie. Kila mmoja ameujua upande wa mwenzie ambao alikuwa haujui. Hapa Kikunji ni sehemu ngumu sana kwa wanandoa, ngumu mno, lakini pana sifa nzuri sana kwa wanandoa. Mimi niwaombe sana, mkitoka hapa mwende mkawe mabalozi wazuri wa Kikunji, mwende mkawasimulie na kuwajulisha wapenzi na wanandoa wote uwepo wa sehemu hii. Wajulisheni waje kujenga ndoa zao. Hakuna sehemu yoyote utakayoweza kujenga na kuimarisha ndoa yako duniani zaidi ya hapa Kikunji. Wote tukawa tunamshangaa Kikunji anachokizungumza. Moyoni nikajiambia, kuimarisha ndoa au kuvunja ndoa? Kikunji akaendelea kusema, akasema, nawakumbusha kuwa mtakapoenda kuwa mabalozi, kumbukeni hamruhusiwi kusema kinachofanyika Kikunji. Taratibu ni ile ile. Huruhusiwi kusema kinachofanyika Kikunji mpaka uwe ndani ya eneo la Kikunji. Niwape pole na niwapongeze kwa kufikia hatua hii ya kupita salama hapa Kikunji. Niwahakikishie ndoa zenu zitakuwa ndoa imara. Baada ya Kikunji kusema vile, kila mmoja akaguna, ikiwa ni ishara ya kukataa kile anachokisema Kikunji. Kikunji akasema, najua hamkubaliani na ninachokisema, lakini huo ndio uhalisia. Mke wa Tomo akasema, mimi hamna tena ndoa, ninachotaka ni talaka yangu. Tomo akasema, hapa hakuna ndoa. Frank akasema, siwezi kuendelea kuishi na malaya. Mke wa Frank akasema, nataka talaka na sito. Kabla mke wa Frank hajamaliza, Kikunji akasema, kimya, kaeni kimya, sikilizeni. Hapawezi kuwa na sehemu kama hii halafu eti iwe ni sababu ya kuvunja ndoa za watu. Hilo silo lengo la sehemu hii. Kikunji lengo lake ni kuimarisha ndoa za watu. Mnakumbuka niliwauliza kuhusu kubanwa sana na haja ndogo na kila mmoja wenu kutoka nje kwenda kukojoa jana usiku. Niliwaambia nitawaeleza baadaye kuhusu swala lile. Sasa nisikilizeni kwa makini. Nyinyi nyote hapa mtaendelea kuwa wanandoa, na kwa mkojo ule mliotoka kukojoa jana usiku, kila mmoja kwa wakati wake, kile sio tu mkojo, kile ni kiapo. Mmekojolea ardhi hii ya Kikunji. Kitendo kile ni kiapo ya kuwa hizo sehemu zenu mlizotumia kujisaidia haja ndogo hazitoenda kushiriki tendo na mtu mwingine yoyote isipokuwa mkeo au mumeo tu. Na ukifanya kinyume na hivyo unakufa. Nasisitiza, ukifanya kinyume na hivyo utakufa. Kwa hiyo hakuna talaka wala hakuna kuachana, sababu nyote hakuna anayeruhusiwa kufanya tendo na mtu mwingine yoyote isipokuwa mumewe au mkewe. Sasa mkiachana mtaishije? Ndio maana nikasema duniani hakuna sehemu inayojenga na kuimarisha ndoa kama Kikunji. Kikunji akakaa kimya kwa sekunde kadhaa, kisha akasema, niwatakie maisha mema na mkawe mabalozi wazuri wa Kikunji. Kikunji, kiboko ya wasaliti. Na huo ndio mwisho wa simulizi hii ya Kikunji. Nikushukuru sana sana wewe ambaye umefuatilia simulizi hii tangu tulipoianza mpaka hapa ambapo tunafikia mwisho. Lakini nikukumbushe kuwa mwisho wa simulizi hii ya Kikunji ndio mwanzo wa simulizi nyingine nzuri sana. Nikusihi uendelee kuwa karibu na kurasa zetu za mitandao ya kijamii @MwambaFix. Mimi naitwa Mwamba wa MwambaFix. Asante sana, pamoja sana.